Matokeo yanaonyesha kwamba hauna virusi vya ukimwi.
Dokta, una uhakika umepima vizuri?
Eh, nina uhakika nimepima vizuri.
Asante sana dokta, hakika nashukuru.
Pole sana kwa kukushtua.
Haina shida. Basi dokta, itakuwa vizuri kama utanipa hata fomu ambayo inaonyesha ya kwamba sina virusi vya ukimwi.
Usijali, hiyo nitakupa.
Nashukuru sana dokta, hakika nimefurahi. Na hiyo fomu nataka nitumie hata kama ushahidi kwa yule ambaye alikuwa amenifanya nikuje kupima. Asante sana dokta, hakika nashukuru.
Ni sawa, ndo kazi yetu kama sisi madaktari.
Asante sana. Kwa sasa nimejua hali yangu ya kiafya. Nafurahi na nashukuru sana dokta.
Aya, ni sawa.
Basi wacha mimi niwe kwangu nyumbani. Nimeshukuru sana dokta. Sijui naweza nikasema nini kukushukuru, lakini nimeshukuru sana.
Ni sawa, nenda vyema. Usisahau kujikinga kutokana na virusi vya ukimwi.
Sawa dokta. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Vipi bro?
Poa sana bro, umepotea sana.
Ah, mi niko ni mashughuli tu kuna kule.
Inaeleweka. Alafu vipi kuhusu Hani Kani na wengine?
Ah, hao niliamua tu kuwasahau.
Hivi unamaanisha una mpenzi? Nikujuavyo wewe huwezi kosa mpenzi wewe.
Ah, mshikaji mimi siwezi kosa. Juzi nilipatana na msichana anaitwa Irene. Lakini jana nilimpeleka hoteli wakutana na ndugu anaitwa Kevin. Lakini venye walireact na washuku.
Lazima hapo kuna tatizo kubwa. Sijui nikushauri vipi. Na umeweza kujua unajuana vipi na Irene?
Nilimuuliza Kevin lakini aliniambia ati walijuana kitambo kutoka shule ya upili.
Hivi kujuana kimapenzi au?
Kevin aliniambia kuwa ni marafiki tu wa karibu. Venye niliwaona bado nawashuku.
Sababu sijui nikushauri vipi. Bali naomba nijue msichana kwanza.
Au msichana utamjua tu.
Dani, nilikupenda sana na bado nakupenda sana. Lakini Dani, naomba tu nielewe. Siwezi kuwa nawe nikijua kuwa una ukimwi. Nilimwacha Yani kwa ajili yako Dani, kwa vile nakupenda. Sio kwamba sitaki kushika simu yako, lakini Najua nikiishika tu utanibembeleza. Pole sana Dani.
Honey, I wish ungejua kile nataka kukuambia. Shida ni kwamba walikuweka maneno ambayo sio sahihi, ati mimi nina ule ugonjwa, bila ya wao kujua ukweli ni upi. Ah, Ani jamani, ungejua tu kile nataka nikwambie, ungeishika hii simu.
Unajua rafiki yangu, nilikuwa nimekumiss sana.
Mimi nilidhani hatutaonana tena. Nilikosa hata namba yako ya simu, lakini nashukuru Mungu kuwa tumepatana tena.
Ndiyo, lakini unajua siko sawa.
Shida ni nini?
Ile siku pale hotelini, mpenzi wangu alifikiria wewe ni mpenzi wangu.
Kwa hivyo alifanya nini?
Nimemtafuta kwa muda na sijampata, lakini leo ameniambia tuonane.
Basi sioni shida hapo.
Yule ni Irene na alinikataa. Wacha nimkute. Irene.
Unamjua?
Ndiyo, yule jamaa huwa ananidai na mimi sijaimpenda.
Basi nenda tu, niko hapa. Naweza kukufanyia chochote.
Sawa, acha niende. Una shida gani Etika? Nimekuambia uniache na usikii.
Irene, najua hunipendi, ila nitafanya chochote uwe wangu. Siwezi nikabembeleza mtu wa mpenzi wangu.
Hata ufanye nini, sikupendi na sitakupenda.
Kuna shida gani wewe?
Bro, shida yako ni gani? Niko naongea na Irene, unaingilia. Shida yako ni gani umbwa hii?
Unaniita umbwa au sio?
Ng'ombe hii. Niko naongea na Irene awe mpenzi wangu, wewe unaingilia. Ha? Ama wajiita mpenzi wake?
Dani, kwa sasa sijihisi kuongea, maanake siko sawa vile. Hata mimi mwenyewe sijielewi nilivyo.
Na leo utakuwa na mawazo sana, na ndio maana uliponiona mimi ambaye ninahusika kwenye yale mawazo yako ukalengea vile, lakini najua kama ingekuwa sivyo ungekimbia tu na kuniacha.
Dani, kwa sasa sihitaji mawazo mingi.
Naelewa unachokisema Ani, lakini nikupe ahadi ya kwamba niko hapa kutoa mawazo yote na kurejesha furaha yako.
Dani, pia wewe wajua hilo haliwezekani.
Hani, nakupenda sana na siko tayari kukupoteza wewe. Nikupe ahadi ya kwamba baada ya kukuambia kile ambacho nataka kukuambia, furaha yako itarejea. Najua hata wewe unanipenda au nipendi.
Dani, nakupenda sana, lakini nilipotambua kuwa una ugonjwa ilibidi nikate mahusiano yote kati ya mimi na wewe.
Nakuelewa, lakini jana nimetoka hospitali kupima. Daktari akaniambia vipimo vimeonyesha kwamba sina ule ugonjwa.
Unamaanisha nini wewe? Oh, wataka kunichezea?
Usiseme hivyo basi. Huyo hapa msema kweli.
Dani, unataka kuniambia kuwa hauna virusi vya Habari nzuri hii Dani. Kwa hivyo ni ukweli hauna virusi vya ukimwi?
Sababu ya mimi kwenda kupima ni kwa sababu nakupenda na sikuwa tayari nikupoteze. Ndio maana nikajitolea kwenda kupima. Uliponiambia kwamba ni ugonjwa ulinitia wasiwasi sana. Ndio maana nikatoka nikaenda hospitali nikapima ili niweze kujua ukweli.
Dani, nakupenda sana, ila najuta nilivyokufanyia. Pole sana kwa kuacha bila kuelezea chochote. Dani, naomba unisamehe. Nakupenda sana.
Haina haja ya kuniomba msamaha kwa sababu nimeshajua unipendi. Kama ungekuwa unanipenda, ungeweza kusikiza maneno ya watu bila kutaka kupata evidence ya kutosha. Ulifuata maneno ambayo sijui hata alitoka wapi, ukasema ya kwamba mimi na ule ugonjwa. Kama basi ungekuwa unanipenda ungeniambia tukapime, lakini ungeniacha kwa namna ile.
Dani, najua nilikosea, lakini ila naomba msamaha wako.
We bro, mbona ukalala pale?
Yule kijana, sijui ni kijana yupi, alinigonga pale nikaanguka.
Mbona Lakini mbona akakugonga?
Sijui sura yake. Nilipata msichana fulani akiongea na boy fulani hapo. Msichana nilikuwa namtaka. Sasa sijui after tu nimeshika huyo kijana, huyo mwingine akatokea nyuma akanigonga. Sikumbuki kingine. Nakumbuka tu niligongwa.
Pole sana ndugu yangu. Lakini nimekuja kutafuta kuambia kuwa Irene anakuja kukuona leo.
Maanisha Irene ni yule msichana uliniambia?
Eh, anakuja hapa sasa hivi.
Ni sawa. Acha nimuone shemeji.
Mbona unakaa ku
Hani, nahisi utakuwa umejifunza ya kwamba hupaswi kumwamini mtu yeyote bila ushahidi wa kutosha. Hebu niambie, aliyekwambia vile ni nani?
Niliambiwa na rafiki yangu Kai.
Na sasa yuko wapi?
Hatujui, simu yake ilipotea na sasa hivi hata sijui mahali yuko.
Unahisi simu ilipotea?
Naam, simu ndio ilipotea.
Naomba unisikize vizuri. Wakati nipo katika mahusiano na wewe, Kai amewahi niomba niwe mpenzi wake, nikamkatalia. Wakati nilipokataa, aliniambia kwamba atahakikisha sitampata mtu mwingine, na kama nikimpata, alitishia kwamba atafanya namna yoyote ile tuweze kuachana. Nahisi utakuwa umenielewa.
Ndiyo, nakuelewa. Lakini hata wewe ungekuwa kwenye miguu yangu, ungefanya aje? Ungemwamini tu.
Kama walivyosema wahenga, ya kwamba kikulacho kinguoni mwako. Rafiki uliyekuwa karibu na yeye, ambaye ulikuwa ukimwamini kila wakati, mnashinda naye kila mahali popote ambapo ulikuwa unaenda, ndiye aliyekupoteza, akakwambia mambo ya uongo, akakufanya wewe uweze kunichukia mimi. Wala usijali, nakupenda Hani.
Rafiki, sasa huyu ndio shemeji.